Sisi tumekuwa tukifuatilia masuala ya utekaji. Kwenye ripoti yetu hii fupi utaona tumeorodhesha matukio yote ya utekaji. Mwaka huu matukio 47 ya utekaji yametokea na tumeorodhesha hapo. Lakini toka tumeanza kufuatilia matukio ya utekaji kwa toka mwaka 2016 mpaka leo, matukio ya utekaji ni zaidi ya 250 ambayo sisi tumeorodhesha. Hayo ni ambayo sisi tumeyapata, lakini pia tumepata kutoka kwenye vyombo vya jeshi la polisi. Changamoto tunayoiona ni kwamba jeshi la polisi sasa hivi wamebadilisha takwimu zao. Hawaonyeshi tena kwamba kupotea kwa watu. Wanasema ni swala la utekaji hawalizungumzii. Wanasema kupotea kwa watu au kupotea kwa watoto. Ripoti ya mwaka jana inasema ni watoto 73 wamepotea. Lakini huwezi kuona watu wazima wameripotiwa. Lakini ripoti za nyuma, sisi tulitumia ripoti ya Kangi Lugola mwaka 2019 ilionyesha watu 86. Katika watu hao 86 watoto ni 23 tu. 63 ni watu wazima ndio walitekwa na kupotea. Sasa takwimu za sasa hivi zina mchanganyiko, lakini kwa ujumla sisi lazima tuweke mekanizmu ya kufuatilia watu wote wanaopotea na kutekwa. Kwa hiyo kwa mwaka huu tu ni 47. Ukiongeza na hizo huko nyuma utaona kwamba swala la utekaji, swala la watu kupotea nalo limechagiza au limechangia sana kufifisha hali ya ulinzi na utetezi wa haki za binadamu, kwa sababu wanaopotea, wanaotekwa sehemu kubwa ni wale ambao wanasema sema, ni wale ambao wanatetea haki za binadamu sehemu kubwa, ambao mpaka leo hawajarudi. Kwa mfano unawaona wale ambao hawajarudi leo mpaka leo, kwa mfano kina Azori, akina nani, wale ambao walikuwa wanasema sema. Wale wachache waliorudi kama kina Ulimboka, nadhani unakumbuka Mambi Simba, sisi ndio tulikwenda kumpokea Ulimboka kule Mabwepande 2012. Lakini mpaka leo miaka 10 zaidi hakuna uchunguzi uliofanyika, hakuna kitu kilichofanyika. Na matukio mengine mengi hata ya juzi tu hapa, wale ambao kabisa ilionekana openly kama ile ya Mzee Ali Kibao, hakuna uchunguzi. Kwa hiyo state of impunity, kwamba matukio yanatokea hakuna kinachofanyika, na hiyo ni hatari kubwa sana, kwa sababu kama matukio yanatokea alafu hatua hazichukuliwi, na tumeorozesha matukio yote ambayo yametokea, hatua hazikuchukuliwa, na zote zinakwenda kutishia hali ya ulinzi na utetezi wa haki za binadamu katika taifa letu. Kwa hiyo kwa ujumla, pamoja na kwamba katika serikali hii ya awamu ya 6 toka rais wetu ameingia madarakani, Mama Samia alijitahidi kuirudisha nchi katika mazingira yale ambayo kwa kweli kwa asilimia kubwa kwa miaka ile ya Rais Magufuli marehemu hali ilikuwa mbaya zaidi. Ndio kipindi ambacho level ya ulinzi na utetezi wa haki za binadamu ilishuka karibu mpaka zero. Yaani maana yake watu walifika mahala wakaamua liwalo na liwe, mimi ngoja nilinde nafsi yangu tu. Sasa kila mtu akifika mahala akasema nalinda nafsi yangu, tunaua nchi.